Mkonde Samia, mtoto wa mama, kazi iendelee. Ni wetu, tunatamba naye. Huyu ni wetu, tunatamba naye. Konde Samia.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize bwana, kutokana na mafanikio makubwa sana ambayo ameyapata kule Ruangwa, imeonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba kijana kweli yuko vizuri, lakini pia vile vile imeonyesha jinsi gani ana fan base kubwa, na kama ulivyoona hapo alikuwa yupo kule kwa ajili ya kumsupport harakati za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wapo katika uzinduzi wa barabara kule, kuna ujenzi wa barabara kule, kwa hiyo akishirikiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Kassim Majaliwa pamoja na Mheshimiwa Rais walikopo kule, lakini katika upande walikuwepo kule kwa ajili ya uzinduzi wa barabara hiyo, lakini pia vile vile kuzungumza kidogo na wananchi. Lakini kitu ambacho kimemake headline zaidi ni kuhusiana na uwepo wa Konde Boy Harmonize. Alikiba pia alikuwepo, lakini show ambayo alifanya Harmonize ilikuwa ni kali sana. Kama ulivyoona katika update ambazo nimekuletea leo hapa Trend TV, basi bila shaka kama uko karibu na channel yetu na unatufuatilia kwa ukaribu, basi utakuwa unaelewa kabisa kila kitu, mambo yote makubwa ambayo yametokea kule, story ambazo zimetrend kutoka katika show ambayo amefanya Harmonize kule Ruangwa na vitu vingine vyote ambavyo mpaka jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu alivyokuwa impressed na performance ya Harmonize mpaka kucheka sana kutokana na vitu ambavyo alikuwa anavifanya pale stejini mtu mzima Konde Boy. So Konde bwana, baada ya kuona kwamba amemfurahisha au amemchekesha sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais amefurahia show ambayo Harmonize ameifanya. Harmonize bwana amepata jina jipya sasa hivi anajiita Samia, anajiita Konde Samia. So hilo ndo moja kati ya jina ambalo sasa hivi nadhani ukipita huko mitandaoni of course utakuwa umekutana nalo kama ni mtu wa mitandao, lakini kama hujakutana nalo nitaka nikupashe habari kwamba sasa hivi Harmonize bwana amejiongezea tena jina lingine, anajiita Konde Samia. Na hata ukipita katika page za Konde Gang Management pamoja na page nyingine ambazo zinamsupport Harmonize huko Instagram, basi utaona wamemrefer Harmonize kama Konde Samia, jina ambalo amelipata siku hii ya leo baada ya kufanya performance mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu wamecheka kupitiliza kutokana na performance ambayo ameifanya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kitu kingine ambacho nilikuwa natamani sana kukuambia ni kwamba baada ya Harmonize kujiita hivyo, lakini tumeona umati ambao ulijitokeza pia kumlaki Harmonize. Ukiachana na hilo pia nataka nikuelezee hapa, ukiachana na kitu ambacho Harmonize mwenyewe amekizungumza hapo awali, nimekuwekea video, lakini hapa Harmonize ameposti video kuonyesha kwamba anashukuru, ameshukuru sana the way ambavyo wananchi walivyompokea kule Ruangwa, wananchi walivyomlaki, wamemheshimisha, yani kwa jinsi vibe lilivyokuwa, ukiachana na stejini tu, hata huku mtaani wakati Harmonize anapita watu walikuwa ni nyomi. Umeona bwana, kitu ambacho kimemfanya Harmonize aone kwamba ameheshimishwa kweli kweli baada ya kitu ambacho kimetokea. So Harmonize bwana ametoa shukrani zake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti video, kwa kuweka content tatu. Ya kwanza ni video ambayo inamuonyesha yeye akiwa yeye pamoja na wananchi kule nyuma wakiwa wamejaa bwana kumshangilia. Lakini pia vile vile video nyingine ni ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu akiwa anamzungumzia Konde Boy. Sio tu kwamba alicheka wakati Konde Boy ana perform, lakini pia vile vile amemzungumzia Mheshimiwa Rais amemzungumzia Harmonize kwamba anaungana mkono na kauli ambayo ameisema Harmonize kwamba kazi iendelee. Yani Harmonize ameipromote ile slogan ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwamba kazi iendelee. So Mheshimiwa ameacknowledge hilo kwa kusema pale katika mkutano wakati anahutubia, akasema kabisa kwamba ameungana mkono kabisa na mwanae Harmonize Konde Boy alipozungumza kwamba kazi iendelee na vitu vingine kama hivyo. Lakini katika slide show ya mwisho, kwa sababu ameweka content tatu amezibambataniza, ya tatu ndio hiyo ambayo alikuwa anazungumza hapo kwamba anazungumza kwamba sasa hivi anakwenda kwa jina hilo la Konde Samia mtoto wa mama. Umeona bwana. So baada ya kuposti hivyo, hapa chini Harmonize bwana akaweka caption hapa, ambayo caption yake bwana inasomeka hivi, nataka nikusomee hapa. Thank you, thank you my president. Akaweka emoji ya kushukuru, akaendelea kusema kwamba ndani yako kuna huruma na upendo mkubwa sana. Natambua Na kuthamini heshima hii ulionipatia mimi na upendo wako mkubwa kwa wasanii na sanaa kwa ujumla. Mungu akutangulie, akufanyie wepesi, uendelee kuzigusa sekta zote muhimu zenye tija katika taifa lako la Tanzania hili tukufu, katika taifa lako hili tukufu la Tanzania. Ni kuahidi tu. Hii ameandika kwa herufi kubwa hapa Harmonize kuonyesha msisitizo. Ameandika kwamba ni kuahidi tu kwamba tunasimama na wewe, tunatamba na wewe, full stop. Akaendelea kusema kwamba mazungumzo, majadiliano, tukutane 2030. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile akaandika hapa hashtag kazi, kazi iendelee. Afu akaandika kwamba afu akamtagi Samia Suluhu Hassan na HB Magoti. So hii ina maana kwamba hapa Harmonize hapa anaweka kabisa mambo sawa hapa kwa ajili pia ya performance, kumpigia debe, kumhakikisha kwamba anamtangaza na kuwa mstari wa mbele katika swala zima la kampeni huko mbeleni mnamo mwaka 2000 mpaka mwaka 2030 huko mzee. Yani kwamba yani kuna mambo mengi sana yanakuja huko mbele. Hapa Harmonize kama vile ametoa hinti kidogo, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo, na ndo hivyo bwana. Hilo ndo jina lingine ambalo Harmonize amejinyakulia hivi karibuni, anajiita Konde Samia. Harmonize ana majina mengi bwana. Harmonize ana jina lake kwanza halisi kabisa ambao anaitwa Rajabu Abdul Kahali. Hilo ndo jina lake la kwanza la serikali kabisa. Amezaliwa, wazazi wake wamempa jina hilo, lakini katika harakati zake za mziki bwana akapata jina ambalo anakwenda akaenda nalo, hilo linaitwa Harmonize. Diamond akamuitaga Hamo Mapenzi. Alafu alivyotoka pale WCB huko alivyoingia tu Konde Gang akaanza kujiita Jeshi, akajiita Teacher, akajiita Bakhresa, akajiita Wi-Fi, akajiita Tembo, akaja akajiita Konde Samia. Umeona bwana, ana majina 9 huyu jamaa mpaka sasa hivi. Yaani hao ni majina 9 ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na Konde Boy pia umo humo ndani basi yanakuwa 10. Jamaa ana majina 10 sasa hivi. Huyo ni Harmonize. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Tuambie ni jina lipi ambalo wewe unalipenda zaidi, au ni jina lipi unaona kwamba linampendeza zaidi, jina lipi ambalo unaona kwamba linafanana na yeye zaidi. Weka maoni yako hapo chini. Tutakuwa tunasoma hapo kwamba jina lipi katika hayo 10 ambayo nimekutajia leo kutoka kwa Harmonize, tukiwa tumelijumlisha na hili jipya ambalo anajiita Konde Samia. Basi moja kwa moja unaweza ukatuambia kwamba lipi ambalo wewe umelipenda zaidi au lipi linampendeza au anafanana nalo zaidi. Bwana, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu, usio unapitwa bwana na vitu kama hivi exclusive, vitu adimu, vitu ambavyo tunaviletea uchambuzi wa ndani wa kina zaidi, tuna dive deeper. Basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.